Dini ni uhusiano wako. Dalil, siku moja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa na maswahaba wake, akawauliza atadiruna manil muflis, hivi mnamjua aliyofirisika? Mkiswahili kwamba mtu aliwahi kumiliki mali alafu ikatokea wakati fulani akajikuta zimekwisha, amekuwa fakiri. Mungu tunakuomba linda mali za Waislamu na uwabariki kila mmoja sawa na kile ulichowapa. Maswahaba wote wakaja wasema, ya Rasulullah, almuflisu fina, aliyofirisika kati yetu, yani kati ya binadamu, man la dirhaman lahu wala dinaran, ni yule ambaye hana kikoroti hata kimoja, hana kingorongoro hata kimoja, hana pesa hata moja, aliwahi kumiliki alafu zikaisha. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam la, akasema sio huyo. Akasema huyo zikiisha anaweza kaomba sadaka au misaada ataishi. Si wapo ambao wanasaidiwa na wanaishi na wana uwezo? Si wapo? Kwani kila anaishi iko na uwezo? Hapana. Kisha akasema almuflis min ummati. Sikia tafsiri aliyoitoa mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad, akasema almuflis, aliyofirisika. Mungu atulinde tusi miongoni mwa hao, Allahumma amin. Katika Uislamu, min ummati, almurad bil umma ummatul ijaba. Malengo ya neno ummati, yani wale walionikubali mimi ni mtume na wakaukubali Uislamu. Mtume anasema aliyofirisika, man yati yauma alqiyama, ni yule ambaye siku ya Kiyama, siku ya mwisho, kwenye uwanja wa hisabu, anakuja mbele ya Allah, wa yati bihasanatin jamaa, amekuja na mathawabu mengi sana, kaamthali ljibali, thawabu nyingi kama mamilima majabali. Maskini ya Mungu anakuja mbele ya Allah, mtu alichoka, alisali, alisoma Qur'ani, alifanya dhikri, alitoa sadaka, alikaa kwenye madarasa, alitenda wema, yuko na mathawabu mengi. Mtume anasema wayati wakad shatama hadha, anakuja mbele ya Allah pamoja na thawabu zake, kumbe kule duniani aliwahi kumtukana huyu. Wakadhafa hadha, aliwahi kumchafua na kumzulia huyu. Wadaraba hadha, aliwahi kumpiga huyu. Wa akala mala hadha, aliwahi kumuibia huyu. Wale wanaoiba kwenye mizani, wale wanaokula njaulo wakijiona wajanja. Mtume anasema kwa kuwa Mungu ni mwadilifu, fayuta hadha min hasanati, kila mmoja mwa wale ambao aliwakosea duniani anapewa katika thawabu zake, thawabu za huyu chukua, wa hadha min hasanati, wa hadha min hasanati, wa hadha min hasanati, kila mmoja anapewa. Mtume anasema fa in faniyat, ikaitokea thawabu zake zikaisha katika kulipa wale yale makosa aliyotendea duniani, kabla an yakdhi ma alai, kabla hajamaliza kulipa, zikiisha, Mungu kwa kuwa ni mwadilifu, wale waliobaki aliwakosea, ukhidha min khatayahum, Allah anachukua katika madhambi yao. Wewe alikukoseaga na thawabu zimeisha, anachukua kiwango cha madhambi yako wewe, faturihat alai, kisha anatwishwa huyu na huyu alikuwa hajamlipa na thawabu zimeisha, yanachukuliwa katika madhambi yako, anatishwa, anajikuta alikuwa na thawabu, amekuwa na mizigo ya madhambi. Thumma turiha fi nnar, naudhu billahi minan nar. Mtume anasema kisha anatoswa katika moto wa Jahannam. Ndugu zangu Waislamu, almuamala, uhusiano, wallahi ndiyo dini. Wallahi thumma wallahi, ad-dinu muamala, dini ni uhusiano. Hata ndani ya nchi yetu ukisoma historia ya Uislamu kuingia Burundi, waliouleta hawakuja kuufundisha, hawakuja kutoa mawaidha, walikuja ni Waislamu mashaallah, lakini wamekuja kwa nia ya biashara na wakafanya biashara na wakawa na maduka yao, lakini tabia yao njema, uhusiano wao mzuri uliwafanya waliokuwepo zama hizo wakaingia ndani ya dini. Ad-dinu muamala, ad-din sidquka ya Abdallah. Dini ni nini? Ukweli wako. Huwezi kuwa unasali afu kwa muongo, sio Uislamu. Haya ninayoyataja kwa wale wanafunzi wetu, bwana, muda hautaturuhusu. Ukitaka dalili ya haya niko nakwambia, nenda kasome Suratul Bakara Aya ya 177 Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja yote. Ukweli wako ndio Uislamu. Leo mpaka tunakuwa tunaambiwa dini ya Waswahili, katika lugha ya taifa wanasema hivyo, dini ja Waswahili. Nini maana yake? Dini ya waongo, dini ya wajanja wajanja, sio Uislamu. Baadhi ya watu wamekuwa sababu ya Uislamu kuchafuliwa. Allah tulinde tusiwe miongoni mwa hao. Ad-dinu ya ibadallah, dini ni nini? Ni huruma wako kwa viumbe wenzako. Huwezi kuwa Muislamu ukawa hauna huruma, eti unasali kwa hoja utaingia peponi. Hasha lillah. Huruma wako, tulishasoma hadithi mara nyingi hapa, dakhala rajulu ljannata fi qalbi saqa. Mtume anasema yupo kijana katika wana wa Israeli, siku ya Kiyama mtamuona Allah anamruhusu kuingia peponi kwa sababu aliipa mbwa maji. Mbwa, nadhani kisa mnakijua, ambayo mbwa inajulikana hata kuifuga ni haramu, lakini kwa kuipa maji kaipata pepo. Huruma kwa viumbe vyenzako. Akaja mtume wetu Muhammad akasema, fi kulli kabidin ratbin ajar, kila chochote kinacho kiko na uhai, kila chochote kiko na uhai, uwe mti una uhai, uwe mnyama una uhai, awe binadamu ana uhai, ukikitendea wema, Mtume anasema unapata ujira kwa Allah. Na unapoutendea wema sasa mja anayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la shaka ujira unakuwa ni maradufu. Dini ni huruma wako kwa wenzako. Tunasomewa hadithi kila siku, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati wamehama almuhajirun, ndugu zetu Waislamu kutoka Maka wamekimbilia Madina kwa idhni ya Allah, bali kwa amri ya Allah. Zama zile ni amri imetoka, kila Muislamu yuko Maka ahamie Madina kwa kuinusuru nini? Dini. Watu wakaacha nyumba zao, watu wakaacha mali zao, kila mtu akabeba kile anachoweza kubeba. Wengine wakaacha mpaka wake zao kwa sababu masafa ni mbali, wakahamia Madina, wakajikuta wengi miongoni mwao hali ni ngumu. Alifanya nini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Katika vitu vitatu alivyovitekeleza mapema mtume, akha baina almuhajirin wal ansar, mtume aliujenga udugu kati ya wenyeji wa Madina, maanswar, Mungu awaridhie, na wale waliokuja wamehama kutoka Maka, muhajirun. Si waligawa mali zao? Huu ndio huruma. Leo sisi tumefikia, subhanallah, Muislamu wakati mwingine anasali dhuhuri na labda kuna mwingine amesali, na huyo aliyosali anajijua hali yake ni ngumu kimaisha, pengine ameinua jicho anamuona mzee fulani au kijana fulani, anamuona huyu kidogo alhamdulillah kajaliwa, anaona acha nimfuate nyuma kwenye sala ya dhuhuri, labda nikapata na mimi tonge hata kwake. Wakati mwingine anafika labda mwenye nyumba akishaingia akipisha hodi na wanaenda kumwambia mwenye nyumba kuna fulani kwenye geti, unasikia majibu yanatoka ndani, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametukataza kutembeleana katika mida hii. Ndio maisha tumefikia leo. Tumekakataza kutembeleana katika mida hii. Labda mwingine anakuja analia, mke wangu anaumwa, anahitaji dawa na uwezo unao, unatoa udhu. Sio dini. Anasema mtume wetu Muhammad, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi madha ma yuhibbu li nafsi, atakuwa hajaamini imani ya sawasawa mmoja wenu Muislamu mpaka amtakie ampendee mwenzake kile anachopendea nini nafsi yake. Kunda mugenzawe huko wikunda, ndo Uislamu. Gisi haupendi upate na maradhi na shida, usipende na mwenzako yamfike. Leo kuna Muislamu akisikia mwenzake anaumwa, unamsikia anasema afadhali afie huko kwa stoki. Subhanallah. Wakati kuna wengine labda wanaomba na dua Mungu amuinue pale alipo. Allah atupe roho ya subira.